Mtumishi wa watumishi wa Mungu kwa kumbukumbu ya daima katika jambo ambalo linatutegemea sisi tuliokabidhiwa uangalizi wa kundi lote la Bwana, tunajitahidi kuhakikisha daima kuwa kuna matunzo ili kundi lote la Kristu lifikie kupata faida nyingi za wokovu. Kwa sababu hiyo, tunaharakisha kuiweka vizuri miundo ya kanisa ili yaliyoahidiwa yakamilishwe vizuri zaidi. Kwa hiyo, baada ya kutafakari kwa makini jambo hili muhimu, kutokana pia na ushauri wa Kongregasio ya Uenezaji wa Injili kwa Mataifa ambao nao wamelijadili na kulipitisha, tukitegemezwa na madaraka yetu ya kitume, tunaamua na kuweka wazi yafuatayo. Tunaunda kanda ya kanisa ya Mbeya na kukipandisha kiti cha kiaskofu cha Mbeya kuwa na hadhi ya metropolitana.
Mtakatifu Petro na Paulo mitume na Mtakatifu Antoni wa Padua, mlinzi wa kanisa kuu la jimbo hili, tunatamka kwamba Jimbo Katoliki la Mbeya ni jimbo kuu.
Umsimike Mhashamu Askofu Gervas Yohanes Mwasikabila Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu jipya la Mbeya.
Tukufu na sifa ya Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, na Mtakatifu Petro na Paulo mitume na Mtakatifu Antoni wa Padua, mlinzi wa kanisa kuu la jimbo kuu la Mbeya, tunamweka ndugu yetu Askofu Gervas Yohanes Mwasikabila Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Mbeya.
Sasa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya atakalishwa rasmi kwenye kiti cha kiaskofu cha jimbo na kupewa fimbo ya kichungaji. Kwa tendo hilo anasimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya.
Tunaomba tuliowataja tu kwa sababu ya muda. Mama Spika mstaafu tu ndio anaruhusiwa kuandamana na waheshimiwa. Tunaomba wengine tusamehe. Anaona na mheshimiwa naibu waziri wa habari amekuja. Wengine tunaomba mtuwie radhi. Mkuu wa mkoa, karibu malizia. Tunamwomba Askofu Cheo kwa niaba ya madhehebu yote ya Kikristo, Askofu Cheo. Tunamwomba Mufti au Shehe mwakilishi wa Waislamu kwa mkoa wa Mbeya. Asante, tunaendelea na ibada.
Wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, waheshimiwa viongozi wote wa serikali na heshimu itifaki, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, washamu maaskofu na waklero wote mliopo, wapendwa watawa, waamini wote, wapendwa wageni wetu wote waalikwa, tumsifu Yesu Kristo. Moyo wangu umejaa shukrani kwenu nyote, kwa sababu haya matendo makuu niliyojaliwa na Mwenyezi Mungu yanatokana na mchango wenu, kwani mmeshiriki kwa namna mbalimbali kunisaidia kimwili, kiroho, vile vile mmenisaidia kwa zawadi mlizokushatoa na ambazo zitatolewa. Pia ahadi yenu ya kuniombea itanitegemeza katika utume huu niliokabidhiwa leo. Asanteni kwenu nyote, siwezi kuwataja kwa majina moja moja, lakini nathamini mchango wenu nyinyi nyote. Namwomba Mungu atuunganishe, tushirikiane ili kwa matendo yetu, kwa maneno yetu, kwa mawazo yetu, watu wote wawe na uzima tele. Tumsifu Yesu Kristo.